Wafanyakazi wa chuo kikuu cha Eldoret wametia saini mkataba wa maelewano baada ya vuta ni kuvute baina yao. Mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021 ulikuwa umesababisha mgomo baridi kwa siku 10, hivyo kudumisha masomo ama kudumaza masomo katika chuo kikuu cha Eldoret. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Tunajia kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo nitazungumza na wanachama hasa wanaosimamia wafanyikazi katika chuo kikuu cha Eldoret, ambapo wanasema kwamba pamekuwepo na makubaliano hasa yanayofungamanishwa na mkataba ule wa maelewano mwaka 2017 2021. Anajiri tu siku chache baada ya kuwa na ile hali ya hatihati katika chuo kikuu cha Eldoret, lakini atuambia ni yapi ambayo wamekubaliana, ni yapi ambayo labda hawakufaulu kufanikiwa, na je, mustakabali sasa wa chuo kikuu cha Eldoret hasa kwa wafanyikazi upo wapi? Asante sana kwa kujiunga nasi. Tunafahamu kwamba kidogo palikuwepo na maelewano. Je, ni yapi ambayo mlifaulu, ni yapi ambayo bado mtakuwa mkifuatilia?
Aya, asante sana. Tulikuwa na kikao jana na viongozi wetu kutoka Nairobi na tukaweza kuwa na makubaliano pamoja na chuo kikuu cha Eldoret ya kwamba ile pesa ambayo tulikuwa tumepewa na council 73 million imekuwa approved na wamekubali kuweka kwenye payslip ambayo tulikuwa tunataka waweke kwenye payslip. Pia tumekuwa na makubaliano kuhusu arrears ambayo ilikuwa pending for July, August, January na February, ya kwamba ya February italipwa na mshahara wa mwezi wa 5, na hayo mengine tutakuja kukua na kikao mwezi wa 6 tarehe 16 pamoja na wenzetu kutoka Nairobi ili tuweze kukua na makubaliano kuendelea mbele kwamba ili wenzetu kutoka wafanyikazi wote waweze kuwa na mishahara. Hivyo jana tuliweza kukubaliana katika mkataba tukasema ya kwamba sasa juu tuko na makubaliano, kutakuwa na kazi itaweza kuendelea katika chuo kikuu, wanafunzi warejee katika madarasani, wafanyikazi warudi kwa maofisi zao, ili tuone kwamba chuo iweze kurudi jinsi ilivyokuwa. Hivyo wafanyikazi kufika hapo tumeshafurahia, na wanafunzi warudi darasani, wafanyikazi warudi kazini, na wananchi waweze kujua kwamba sasa chuo kikuu cha Eldoret kiko imara. Yes.
Asante sana Bwana Chebunet, una yapi ya kusema?
Ningependa niseme kwamba jana ilionekana wazi kwamba ubabe na ile udosi haiwezi kufanya kazi, kwa sababu imejulikana kwamba kumbe mkielewana, mkikaa chini, kutakuwa na suluhisho. Wafanyakazi wamekuwa wakihitaji hizi fedha kwa miaka nyingi. Kuna vyuo vikuu ambao wanateseka sana, lakini chuo kikuu cha Eldoret, Vice Chancellor wetu jana aliweza kuketi na wale viongozi wetu wa national, na ningependa nishukuru general wetu wa Songa Jennifer Nyongesa ambaye ni chair wetu, ambao walikuja University of Eldoret, na sasa hivi tumefaulu. Ile kesi ambayo ilikuwa kotini imetolewa na hakuna ile njia ambayo university yetu itaepa tena, kwa sababu tunapeleka kotini sasa hivi hii mkataba ambayo tumeelewana, na in future hawatakuwa na njia yote ya kufanya, kwa sababu koti itawaambia kwamba mlikuwa mmeelewana hivi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tumefurahi, tunaambia tu wanafunzi wetu na wazazi ya kwamba University of Eldoret ni university ambayo inaongoza katika taifa la Kenya kwa masomo, kwa research na yale mambo mengine.
Je, ni yapi ambayo hamkuafikiana?
Kuna mambo ambayo bado hatujatimiza, kama ile medical, pia kuna promotion, pia kuna ile local CBA. Na baada ya kukula hii, kwa sababu unajua wafanyakazi wanahitaji pesa, ningependa niseme kwamba tutafuatilia, na pia ningependa niwaambie wale ambao wanaomba viti sasa hivi hapa Uasin Gishu na pia pale national, ya kwamba wafanyikazi wanahitaji pesa, na sisi hatuta support mtu kwa sababu ana sura mzuri. Tunataka wale ambao wanajali maslahi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu. Na kama kwa manifesto yako hakuna ile hauna hata laini moja ya kuonyesha kwamba utajali maslahi ya wa vyuo vikuu, tutafikiria kama tukusupport ama hatukusupport. Kwa hivyo tuko tukiangalia hawa viongozi ambao wanaomba kura.
Asante sana. Huyo ni katibu mkuu wa chama cha UASU ambaye ni Philip Chebunet akiainisha ni yapi ambayo kwenye mkataba wenyewe wamekubaliana. Manake katika siku za zilizopita pamekuwepo na hatihati hasa katika chuo kikuu cha Eldoret, lakini hivi sasa wanasema mambo ni shwari, japo kuna mambo ambayo hawakufaulu, lakini wanasema kwamba watakuwa wanafuatilia kwa kina ili kuhakikisha kwamba chuo kikuu cha Eldoret kinawajibika kwa kiasi kikubwa. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nawarejeshea pale studioni.
Naam, asante sana Elvis Kosgei kutoka maeneo ya Bonde la Ufa. Mtazamaji, hapo ndio tunaelekea katika mapumziko yetu ya kwanza.